Sina budi kuungana na mwenzangu Gatete Njoroge ambaye amepiga ziara katika sehemu ambayo anaishi waziri wa huduma za umma ambaye si mwingine Aisha Jumwa. Kwa taarifa za uhakika ni kwamba Jumanne nyumba yake ilivamiwa. Ilivamiwa na nani na kwa nini? Kipi ambacho wanaochunguza wamekipata kufikia sasa? Gatete Njoroge, ni muhimu taifa lifahamu na kupa fursa uzungumze na taifa.
Naam, Rashid, jinsi tu ambavyo umewaeleza watazamaji wetu ni kwamba tuko nje ya mtaa wa The Haven, katika mtaa wa Loresho ambapo waziri wa huduma za umma na jinsia Aisha Jumwa anaishi hapa, na kile tunafahamu Rashid Abdalla ni kuwa Jumanne usiku kuna washukiwa watatu ambao waliweza kuvamia boma la waziri huyo, na inasemekana kuwa waliweza kuiba fedha zaidi ya shilingi milioni 1 na hata vipuli vya dhahabu. Nimeweza kuzungumza na mkuu wa usalama katika kaunti ya Nairobi Adamson Bungei ambaye ameweza kunithibitishia kwamba polisi waliweza kupokea ripoti hizo Rashid, na kwamba kile ambacho kinaendelea kwa sasa na ambacho nimeweza kuthibitisha kutoka kwa wale walinzi ambao wako katika lango kuu ni kuwa kuna maafisa wa upelelezi ambao wamerejea hapa. Uchunguzi ulianza jana Rashid, lakini hii leo kuna maafisa wa upelelezi ambao bado wamefika katika boma la waziri huyu wa huduma za umma, na kwa sasa kile ambacho kinaendelea ni kwamba wanaendelea kuwahoji wafanyikazi ambao walikuwa wakati tukio lilikuwa, kwani wakati wavamizi hao watatu waliweza kuvamia boma hilo kuwa kulikuwa na wafanyikazi na pia kulikuwa na mtoto wa waziri Aisha Jumwa. Kwa sasa kile ambacho nimeweza kufahamu Rashid ni kuwa maafisa wa upelelezi wamo mle ndani na wanaendelea kuwahoji wale ambao walikuwa ndani ili kuweza kujua ni vipi wavamizi hao waliweza kuingia katika boma la waziri huyo, kwani mtaa huu ni wa kifahari na ulinzi ulioko hapa Rashid ni ulinzi ambao ni wa kutosha. Kwa hivyo ndio maswali ambayo wapelelezi wanaendelea kuwahoji wale waliokuwepo ili kuweza kujua na hata pia Rashid kuweza kufahamu fika kuwa ni vifaa vipi ambavyo wezi hao waliweza kupotea nazo. Lakini pia mkuu wa usalama Nairobi Bungei ameweza kuniarifu kuwa maafisa hao wameweza kupiga hatua na kwamba wanaendelea kuwasaka washukiwa hao ambao waliweza kuvamia boma la waziri huyu wa huduma za umma Rashid.
Naam, shukran sana mwenzangu Gatete Njoroge. Nafikiri swala la kwamba usalama ukoje ni sehemu ambayo usalama umeimarishwa ambao nao yakajiri. Bila shaka ndugu yetu dada yetu tutakuwa naye studioni ambaye ni msemaji wa polisi, pia tutamuuliza atueleze zaidi kuhusiana na usalama wa viongozi kama hao na ni yapi ambayo wanayafuatilia kwa sasa.